Muda mrefu sana nilipiga kura. Kwa hiyo hii mara ya pili kupiga kura ya kuchagua mwenyekiti au katibu wa shina ndio mara yangu ya pili. Kama ulivyosema msimamizi hapa kwa uhai wa jumuiya ni vikao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa maneno haya aliyosema msimamizi yamefika, na sisi wanachama wajumbe wa vikao hivi tutakuwa tunasizia vikao. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba nikusimamishe ili ufungue mkutano wetu tuendelee na ratiba zingine. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Mimi nina bahati mbaya sana leo, maana huku nimekaa na mzee wa vyuma, huku Bese Sasa uchaguzi sijui utakuwaje?
Timu imelea.
Maana najua ndugu Mwajuma keshapita kwa wagombea wote wale kurekebisha mambo sawa. Mimi niwashukuru kwa kunijumuisha katika tukio hili la kihistoria leo, na niwapongeze sana kwa kutekeleza agizo la kikanuni na kikatiba la chama chetu. Mimi nilisema kwamba nisiwe msemaji wa kikao hiki kwa sababu nimeambiwa huu ni uchaguzi mdogo. Siku hizi tumesema tunapunguza maneno kuwa mengi, tunataka vitendo. Msimamizi amesema maneno mazuri sana kwamba mimi sitaki nirejee mle mle swala la vikao. Kuna vitu havina mjadala, ni utekelezaji wa kama ni haki tunasema. Kwa hiyo mimi sitaki kurejea mle wala sitaki kusisitizia. Mimi najua maelekezo yote yamefika ndipo. Mimi kikubwa ni kusema tu kwamba nitamke neno moja kwamba uchaguzi huu umefunguliwa rasmi na najua maana nilikuwa na wageni nikasema uchaguzi uendelee, lakini nikaambiwa lazima uende. Basi na lile nilokuwa nasisitiziwa baada ya uchaguzi pia litapatikana ili mkafutari vizuri. Nilisema muendelee, lakini hapa lazima uje. Sasa mimi mtu mzima bwana.
Ushakuwa mtu mzima.
Na ukishawekwa na mzee wa vyuma pembeni, kwa hiyo message sent inakuwa. Baada ya kusema hayo bwana, leteni kura tupige.
CCM oye! Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kauli yako hiyo ufunguzi kutakia baraka na neema
Watu 30 ndio ambao tunataka tupige kura sasa hivi. 31. Yuko wapi?
Sana sana nyinyi mliazie mimi kuomba kugombea nafasi ya mwenyekiti wa shina la Umoja wa Vijana Makao Makuu. Naamini kabisa kwamba nyinyi mnajua kabisa kwamba ninaweza, isipokuwa siwezi nikaanza mpaka nyinyi mnipe idhini ya kuanza. Mpaka muidhinishe kwa kura zenu zitoshe ili nichaguliwe, ndo nitafanya kazi ambayo mnaamini nyinyi mimi naiweza. Ndugu zangu, kwa maelezo mafupi, kama jina nilishajitambulisha, mimi ni mzoefu wa kazi hii. Nimekuwa katibu wa vijana kwa muda mrefu wa wilaya. Sasa niko kwenye idara nyeti ambayo ni uti wa mgongo wa Umoja wa Vijana Makao Makuu, idara ya organization na siasa inayohusika na mambo ya uchaguzi, mambo yote ya siasa, uhai wa jumuiya ndio inahusika idara hiyo. Kwa hiyo kazi hii ni mzoefu wa kutosha. Kwa hiyo kazi ya uwenyekiti wa shina la Umoja wa Vijana Makao Makuu naiweza, na nitafika mahali nitafanya kwa uwezo wangu mwenyewe, lakini pamoja na kushauriana na nyinyi, nadhani nitafanya vizuri kuliko mlivyotegemea. Baada ya maelezo mafupi, naomba sana sana mnipe kura zenu tena zote, meza kuu na wajumbe waheshimiwa nyie, ili niweze kupata nafasi hii, niweze kuongoza jahazi hili tuweze kufika kule tunakotegemea. Kazi yangu kubwa nitakuwa naongoza vikao, lakini si kuongoza peke yake, na kusimamia maamuzi ya vikao yatakayotokana na vikao hizo.
Dakika 3 zimeisha.
Asante sana, naomba kura zenu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Oye. Mimi naitwa Mwanaisha Hassan Banda. Niligombea nafasi ya mwenyekiti wa shina tawi la Makao Makuu. Kwa heshima kubwa napenda kujiuzulu.
Na
Usiondoke, kaa.
kaa kwenye kiti.
Hakuna swali.
Ndugu wajumbe, kuna maswali? Kuna maswali?
Ameamua kujiuzulu.
Kwa taratibu za uchaguzi anatakiwa ajiuzuru huko, sio hapa kwenye kikao hiki.
Ndio maana nimemwambia akae kwenye kiti.
Kwa hiyo hapa anaruhusiwa kupewa kula hata kama hazitaki, atapata hizo hizo anazozitaka.
Sio Luputi unatisha. Wala si
Wajumbe, naitwa Mwalami Abdalla Kindumba. Nimesimama mbele yenu, ninaomba umwenyekiti wa shina hili makao makuu. Sina mengi ya ziada, naombeni kura zenu. Mimi ni mtu wa mwisho, ina maana mimi ni wa hapa hapa, kuna wengine ni wapita njia. Kwa hiyo ninaomba jamani, mimi hapa hapa, kama mmezoea kukaimu kila siku tawi letu linakaa ukaimu kaimu, basi lakini kama mmezoea kukaimu kaimu, mimi mtu hapa hapa basi.
CCM oye! Ndugu wajumbe, tusicheke. Naombeni kama kuna maswali.
Ulipoanza uchaguzi ulipoanza, wagombea matokeo yalipoletwa, matokeo yalipoletwa, wajumbe tulishangilia. Matokeo yalipoletwa, matokeo yalipoletwa, wajumbe tulishangilia. Mlete, mlete mwenyekiti, mlete, mlete mwenyekiti, mlete, mlete mwenyekiti. Mwenyekiti oye! Sasa tuko tayari kupokea matokeo. Sasa tuko tayari kupokea matokeo. Wasimamizi, leteni mambo, wajumbe tunawangojea.
Leteni mambo wajumbe.
Sasa Mwarabi, mbona unakimbia kwako huku bwana, unakwenda wapi?
CCM oye! Kiatu cha mtoto
Mkubwa havai.
vijana ye, akina mama shumata,
Ye minya, songa mbele, tupa kule.
akina baba nguruma. CCM moto!
Mbuyu umeangusha, mbuyu ume
Ndugu zangu, tunashukuru, tunawashukuru na tumtangulize Mungu kwa mwezi huu mtukufu. Uchaguzi wetu umekwenda haki lila,
Amina rabbil alamin, inshallah.
na kwa jina la Mwenyezi Mungu tumemtanguliza Mwenyezi Mungu atusaidie hili, atuepushe na mabaya yote.
Amina.
Na ndio maana kila jambo tumefanyiwa wepesi.
Inshallah.
Naomba kuwafahamisha kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi utaratibu, sheria zetu, aliyeshindwa sio kama alikuwa hafai au hatoshi.
Hafai au hatoshi.
Hapana, kura hazikutosha. Na pamoja na kwamba tumeenda haraka haraka sana, lakini ilikuwa ni mchaka mchaka kweli kweli, kwa sababu mambo unavyokwenda kule, yani kama tunacheza draft tu, uingii kingi.
Uingie hapa.
Lakini kwa kudura za Mwenyezi Mungu na Mtume tumepata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo.
Tumaini letu.
Haleluya.
Atakayekuwa mwenyekiti wa leo, atakayechaguliwa mwenyekiti wa leo,
Aliyechaguliwa. Au bado?
Hajatangazwa. Itifaki izingatiwe.
Wapi redio huru?
Sio kama hatokuwa anapata kushindwa kupata ushirikiano kutoka kwa mwenzie ambaye kashindwa, kura zake hazikutosha, isipokuwa ndivyo demokrasia imeruhusu hivyo, mmoja aongoze, mwingine atafata.
Haswa.
Na unaposhindwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, basi usijibweteke, unarudi kwenye shina la vijana.
Na aloshindwa asikimbilie Ukawa.
Kwa sababu Hamna Lowassa hapa. Na unaposhindwa kwenye Chama cha Mapinduzi unaruhusiwa pia kwenda kugombea kwenye ndani, yani jumuiya zile zile za CCM. Lazima tu Mwenyezi Mungu atatia wepesi, mnaweza mkakutana na mshirika halmashauri kuu, halafu jibu lenu likawa moja, wote mkawa wachangiaji wazuri. Kwa hiyo atakayeshinda, naomba sijisikie vibaya, ni mkereketwa mzuri ndani ya ofisi za CCM. Atakayeshinda naomba atoe ushirikiano kwa wenzie. CCM oye!
Oye.
Mimi naitwa Sheila Luxas,
Mashallah.
AKA CCM shikamoo.
Marhaba.
Tumbua jipu. Asanteni sana, karibu.
CCM oye! Mimi sina maneno mengi zaidi ya kutangaza tu washindi, ila tunachotaka kusema msijisifu na mbio,
Sifu na kukimbiza.
Tulianza na mgombea namba 1 John A. Luputi, yeye amepata kura 15. Mwanaisha Banda Hassani, yeye amepata kura 3. Mwalami Abdalla Kindumbo, yeye amepata kura 11. Kwa hiyo mshindi wetu leo ni John E. Luputi, ndio mwenyekiti.
Mshinde kavuka nusu.
CCM Shumata!
Mimi sina imani. Mimi sina imani.
Ndugu zangu wajumbe, kwanza niwashukuru kwa kunichagua kwa mwenyekiti wenu wa kikao cha leo cha uchaguzi.
Tulikufunga mdomo.
Lakini la pili ni muombe ndugu yangu Mwalami kwamba mkigombea watu watatu lazima mmoja afanye nini? Ashinde. Nyinyi hapo leo mmekaa mapacha, basi mapacha yaendelee. Mwalami, kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uzi. Kupima leo tumekuona uwezo wako.
Kuna UWT.
Unachotakiwa la makao makuu, ofisi ndogo sitoki.
Mkurugenzi.
Ni kuomba jambo moja.
Mwenyekiti.
Kutokana na majukumu amesema hawezi kuendelea na kazi ya ukatibu. Kwa hiyo ukikaa kwenye kiti hiki, fikiria kupendekeza mwenyekatibu na mjumbe mmoja. Nafasi hizo mbili ziko wazi.
Ya Sofia Duma.
Baada ya kusema hivyo, kwa heshima na taadhima, kwa sababu nilikuwa nataka na mimi hicho kitu.
Na bodyguard nipo.
Karibu sana mwenyekiti kwenye kiti chako.
Mwenyekiti oye! Mwenyekiti oye! Fitina oye!
Basi jamani, CCM oye!
Lakini jamani, bado.
Hesabu nilichoka.
Oya, bado jamani. Mwenyekiti.
CCM oye! Sasa naomba tumsikilize mwenyekiti ambaye katibu msaidizi mkuu nipo, nashukuru. Kwanza kuwashukuru ninyi kuja kwenu. Mmeacha shughuli zenu na mmeweza mwenyekiti umechaguliwa. Hapa yaliyokuwa yanazungumzwa hapa ni maswali yametolewa aina mbalimbali. Pengine waliotoa maswali yale yatakuwa yamekuudhi au yamekujenga, lakini kwa sababu wote hawa ni watu wako, sasa uweze kuwa nao kwa pamoja.
Ndugu Mapinduzi, awali yote nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana wajumbe wa kikao hiki ambao mmechukua muda wenu kuacha shughuli zenu nyingi ambazo mnazifanya kila siku zinazowaletea tija, lakini leo umeona kwamba kwa mujibu wa katiba wa Chama cha Mapinduzi twende pale tukakamilishe hili ambalo ni wajibu wetu. Nawashukuruni sana ndugu zangu. Mimi nimechaguliwa sio kwamba napendeza, sio kwamba najua sana, sio kwamba kwa namna yoyote ile, ni kwamba wanapokuwa kuna jambo linalofanywa na watu zaidi ya mmoja, lakini atakiwa mmoja, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe atasema kwanza aanze huyu, mwingine atafuata. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza wale ambao nimegombea nao kwamba mimi niko nao pamoja, tutaendelea kuwa nao pamoja, na kwamba mimi sio najua kuliko wao, ila nategemea wao tuweze kufanya kazi vizuri katika jukumu hili la kuendesha chama chetu. Ndugu zangu, mimi sitaki kuwapotezeni muda wenu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana tena sana, shukrani za moyo wangu kutoka ndani ya moyo wangu za dhati kabisa kuniweka hapa. Na nyinyi mliponiweka hapa sio kwamba, tafadhali naombeni mnisaidie kufanya kazi hii ya chama, yale yote myafute ili tuweze kulifikisha gurudumu tunapotarajia kulipeleka. Katika shina letu kunatakiwa kuwe na wajumbe wanne na mwenyekiti awe watano. Sasa kuna mjumbe mmoja amepungua. Naomba mniridhie nimteue Muharami awe mjumbe katika wale wajumbe.